Unakimbia nini sasa? Mbona una danke danke sikuelewi? Sikiliza mwanangu. Kwanza imekuwa vizuri sana mimi nimekutana na wewe leo. Nahitaji jibu langu kutoka kwako. Nimeshachoka kila siku wewe ni kuvizia afu unakula kona. Mimi nikuvizia unakula kona, umekuwa nani? Unajikuta Slay Queen. Kumbe huna lolote, mshamba wewe. Ah, sikia, sitaki mengi. Twenzetu ghetto.
Hata hivyo mimi nilikuwa nakufikiria. Hili tu nikupatie jibu zuri. Sio kwamba sikutaki.
Oa, sikia. Hilo jibu limeshachelewa kunifikia mwamba hapa. Sawa? Sasa liwe zuri, liwe baya. Mimi sitaki tena hilo jibu lako. Hatima yake mimi na wewe kuanzia sasa hivi ni wapenzi. Oya, choma ghetto mwanangu.
Jamani wewe. Mara hii hii twende tena ghetto.
Oya we, sikia mwanangu, mimi kichaa, mimi chizi, usinipotezee dakika. Nitakuchoma kisu cha tumbo sasa hivi.
Sawa. Ila mimi mwenzio nipo kwenye siku zangu. Sio kwamba sitaki kwenda ghetto kwako.
Sikia wewe demu, usitaki unichanganya. Usitaki univurugia kabisa akili yangu sasa hivi kavurugika ujue.
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari, nyumba kubwa.
Kulikoni tena?
Shem, mauzauza pale nyumbani bado yanaendelea. Ile nimetoka kumpokea mdogo wangu, nafika pale nakuta TV iko wazi. Wakati natoka nilishaifunga.
Ni kweli kabisa. Na mimi nilifika na begi langu. Mara ghafla begi tukaona linavuta, watu nani alikuwa analivuta.
Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari.
Kwa maana uliondoka TV ukiwa umezima.
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake.
Sawa. Unajua hili tatizo linahitaji utulivu sana. Kuna wakati mwingine naweza nikasema tu ni ile hali ya kutofahamu nini kinaendelea. Mimi nadhani hakuna tatizo lolote kwenye ile nyumba, bali tu ni vile sintofahamu ambazo mnajaribu kukutana nazo huenda zinawajengea hofu.
Kweli tena mimi nipo kwenye siku zangu. Usubiri basi nimalize, tutaenda kipenzi.
Oya, wewe sikia mwanangu. Twenzetu huko huko, tutaenda kujua nini cha kufanya. Sawa, usipotezee muda.
Jamani wewe kaka wewe.
Oya we sikia. Mimi sio kaka yako. Mimi ni mpenzi wako. Sawa?
Eh, ndio mpenzi. Sasa mimi
Oh, wewe nini? Wewe nini sasa? Kivipi? Tuzetu tutajua huko huko. Kama uko kwenye siku zako tuzetu tutajua nini cha kufanya. Au nikucholechole uso wako kwa kiwembe mzee mama? Eh? Yule unione imekuwa sifai, si ndio? Ah, nyosha njia tuondoke.
Hapana. Mi
We nini? Nyosha njia tuondoke. Oya, njoo basi hapa. Oya, sogea babu, we vipi? Hapo unajua mimi sipendi. Sasa sikiliza. Mguu wako, mguu wangu. Afu tili taratulia. Afu jamii yote au watu wote tutakutana nao barabarani lazima wajue kwa mimi na wewe ni wapenzi. Sawa? Ina maana usionyeshe tofauti na yoyote kama nimekuforce hivi. Sawa? Ah, cheka baba. Ah, nibusu. Nibusu basi. Tabasamu. Jachie. Na utembee vizuri. Sawa? Ah, weka mkono hapa. Aya, tuondoke. Mshamba.
Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli.
Mimi shemeji, kwa sasa siwezi kurudi nyumbani. Hata hivyo mume wangu hayupo.
Nahisi itakuwa mmepishana naye, maana wakati tunaachana mimi narudi nyumbani na yeye alisema anaelekea nyumbani. Mimi naona hakuna haja ya kuogopa zaidi, na ukizingatia mzee Kikoti itakuwa yuko nyumbani. Rudini tu nyumbani.
Kama ni hivyo Shem, naomba tuongozane twende nyumbani wote.
Mimi ndo kwanza nafika hapa nyumbani. Yaani kama ningechelewa dakika 2 kutoingia getini tungekutana getini kabla ya kuingia. Lakini hata hivyo nina 100% mume wako yuko nyumbani. Kwa sababu tumeachana akiwa yeye anakwenda nyumbani na mimi ninakuja nyumbani. Maana yake huu muda ambao mimi nimefika hapa nina hakika na yeye atakuwa tayari yuko nyumbani. Kwenye hilo ondoa hofu kabisa. Yupo nyumbani mume wako. Sawa?
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani.
Nilikwambia usimsaidie babangu na ukamsaidia.
Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali.
Sasa hii ndio mwisho yako.
Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari,
Na kusamehe. Ukirudia tena nitakuua.
lakini ndani ya moyo hana amani tena. Kila kilala naota sauti za kilio chenye simanzi, hofu moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli.
Wewe sikia mwenetu, ukitaka kuyafanya mambo yawe makubwa zaidi, utakaa hapa milele na milele, au utatoka humu ndani nje yangu.
Jamani Gamba, usinifanyie hivyo mtoto wa mwanaume mwenzio.
We vipi babu? Ina maana mimi ndo nayestahili kufanyiwa hivyo mtoto mwanamke mwenzio, au sio?
Hapana kipenzi, mimi nipo kwenye siku zangu. Subiri namalizia tu siku mbili hizi hizi. Please.
Usiku wa giza alifanya maamuzi.
Hebu dada subiri kwanza. Samahani lakini kwani yule ni nani? Mbona umemwita shemeji?
Yule ni rafiki yake na mume wangu, anaitwa Mkolea. Mume wangu asipokuwa nyumbani anakuwa kwa yule, asipokuwa ofisini anakuwa yupo kwa yule. Kwa hiyo ni marafiki walioshibana hivi.
Kwani yule jamaa na shemeji ni marafiki mpaka kufikia hivyo?
Yaani ninachokwambia, wale ni marafiki hivi walioshibana. Hata ile nyumba ambayo tunaishi, kipindi tunainunua, yeye ndo alikuwa shahidi.
Haya.
Wewe sikiliza mwanangu, wahuni watu nasebenza tuchekelee, sawa? Watu nasebenza hivyo hivyo, watu achie hata change, unajua. Haya poa, toa hiyo chupi. Alafu ujue mimi wasipende kurudia mara mbili mbili napokuwa nikizungumza jambo. Na unataka kunichanganya. Nitakutia bisu ujue. Nitakutia bisu. Oya we. Mimi ndio kenge, mafia, Brigedia Nunda. Oya we, nitakutoa hiyo pua yako dakika 0. Wewe sichekelee unajua ile we.
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani.
Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari, lakini ndani ya moyo hana amani tena. Kila akilala naota.
Wewe kivipi sio unanidanganya kwamba uko kwenye siku zako? Wewe unanidanganya mimi uko kwenye siku zako? Kuda deki. Wewe sikiliza mwanetu, umeabananga tayari.
Tafadhali, naomba usinifanyie hivyo. Mimi sijawahi mwenzio.
Sikiliza mwanetu, hapo umeshabananga tayari. Yaani kila siku mimi nakutongoza unaletea dharau na nyodo zako za 200 200. Au sio? Unanizungusha zungusha tu kama kidedea vile. Sawa?
Jamani we kaka, mimi nilikuwa natafuta jibu la kukupatia. Sio kwamba sitaki, nakupenda.
Oya, sikiliza wewe. Nimeshakwambia mimi sio kaka yako. Haya, fanya hivi, lala hapo chini kupelekee moto. Tena sikiliza, nachotaka ukatike kiuno vizuri. Sawa? Na sio jilaze kama gogo, chapa kiuno kieleweke. Unanielewa baby? Fresh. Kenge wewe. Wewe ni bubu, wewe kiziwi.
Ndio baby, nitajaribu.
Oya we, nini? Utajaribu nini sasa hapo? Oya we sikiliza, uwanja sio mazoezi. Huu uwanja ni wa mechi. Chenga kama zote, magoli kama yote, au sio?
Ndio.
Oya, unaniletea maigizo, si ndio? Unaniletea janja janja kwamba unatia huruma. Oya sikiliza, hapa kuna cha Yesu na Mtume Nabii. Hapa mechi inapigwa mpaka asubuhi. Hayo ndio mambo sasa ndio nayataka mimi.
Sauti za kilio chenye simanzi, dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa. Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa
Unaenda wapi baba? Yaani hapa ndo kwanza kazi inaanza. Mimi mwenzako bado ninataka.
Bah. Ah, we mama we. We mtu jini we. Mtu gani usolizika, yani uchoki?
Mimi nataka tuendeleze mechi. Ndipo sogea hapa.
Ah, we utaniua wewe. Hapana.
Hem, sogea baba, acha uvivu.
Ah, we niache. We niache.
Wewe unaenda hapa?
We.
Sauti za kilio chenye simanzi, dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa. Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele.
Mungu wangu. Nimefikaje hapa tena? Nilishuka tena vipi? Mbona kama nimetoka kufumaniwa? Inavyoonekana kama nilikuwa nakimbizwa.
Kuna mwingine anazunguka dunia nzima, anatafuta penzi la kweli kwa mwanamke wa mbali. Anachoka na maumivu Ya moyo wa zamani anahitaji faraja.
Wewe umefikaje huku na mashuka?
Hata sijui rafiki yangu. Yaani nimejikuta tu hapa. Hata sielewi na.
Makubwa. Si umefumaniwa wewe? Na inaonekana kabisa umetoka geto kwa mwanaume. Wewe Alisia wewe. Ha, huyu mtu ana nini kwani?
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Damu ya mtoto kwa tamaa
Bado ndo naanza. Ndo naanza. Shenzi nini wewe? Ukaanze na babako. Wewe umekaa na vichupa vya miaka mitatu utakuja vimalizie kwangu. Akili wewe. Wewe mtu jini. Na sija kaanza kuja hapa.
Dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli.
Oya Gamba, vipi mwanangu?
Wagamba vipi? Au umeshapola huko ulikotoka?
Oya, sikilizeni wanangu. Bora hata ningekuwa nimepora mwanangu na kimbizwa na umati wa watu ile kibregedia ile fresh ningejua najiami vipi. Ile hii jeshi mwanangu imekimbizwa na mtu mmoja, hii jeshi imekimbizwa na balia mmoja brigedia Nondo yani. Nafikiri wanangu mnamkumbuka yule demu anayefanya kazi kwa mzee nani?
Mzee Kikoti.
Mzee Kikoti pale ofisini kwake. Sasa demu kama mnavyojua, kila kipsalandia anaruka, kitupa nyavu anaruka. Hii sasa jana kama mnavyojua tumetoka hapa na madudu yamepanda kichwani ya mashetani amekaa anambia ula ula nenda utokea pele wewe kufa nalo. Chocho chocho fasi adwasi huyu hapa cheche. Pa! Naambia tulia hapo hapo. Jicho kwa jicho tunaonana. Macho tu macho kama wewe tulia hapo kwa babake. Ukizingua ukifurukuta na kutia visu vya tumbo. Babake sikia. Fanya hivi, tunaongozana mimi na wewe mpaka geto kanipe. Ukishindwa tu nilikuwa nakutia bisu. Dema alishtuka, tukaongozana. Ta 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 ta. Fasi adwasi geto. Tumekaa zetu geto pale, nikaanza kujishindia. Hii hajakaa sawa, namba 6 nimetupia nyavu. Hii hajapindua kwenye kichwa akatupia nyavu. Tupia nyavu la tatu, la nne, la tano, pa! Nikajua labda nimuone huruma, amechoka ile kwamba apumzike. Si kawaida kwa binadamu, si unaelewa? Hii sijakaa sawa. Yule manzi namuona ndo anautaka, yani kwamba mchezo ndo anautaka. Umeelewa? Ya ndo kwanza tuanze upya. Kaona we mchezo gani wewe binadamu jini wewe? Nikomba miguu nisaidie huyo. Fasi ya dosi nimetokea Kistoni.
Ah, huyu jamaa jau. Wa mwanangu huyu jamaa jau.
Sema mwanangu Gamba wewe jau kinoma. Kwa mwanangu umetuacha maskani wanao hapa, tuna vichupa toka miaka 7.
Ah! Kuba babake. Chongese mwanangu. Demu wangu mimi sio kupiga mtungo mjue. Nyinyi wenyewe mnaelewa kabisa ile demu nimemsandia kwa kipindi gani au kwa muda gani. Alafu mnataka demu wangu mimi mpige mtungo. Oa, mademu zenu ndio mnataka mpigane mitungo, mpigane mitungo mademu zenu sio demu wangu mimi. Oa, atakuja nikate kichwa cha mtu hapa.
Oa Gamba. Sikia sasa mimi nikupangilie. Siku nyingine ile demu kautaka anakuja geto, we nistue. Yaani nakwambia walai nistue. Nikikupa hivyo vitu, oa mwanangu utamtembeza, yani utamtembeza mwanangu. Spain unakuwa unaiona hii hapa mwanangu, yani unatembea kudadeki. New York hii hapa, New York City, unajua New York City we unakuwa unaiona hii hapa. Oa mwanangu, yani utamtembeza, utamtembeza, utamtembeza. Yani hapo ni gia unatembea, gia unatembea.
Oa, mtoto kama ametoka Gamboshi ujue. Sasa katoka Gamboshi. Kwa mwanangu ile tox ile.
Yani kwa tilili tilili Oh mwanangu. Oh wewe acha tu.
Huo ndio mfumo tutakatuishi wanangu, tukae na madili kama haya hapo.
Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayashikamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka dunia nzima, anatafuta penzi la kweli kwa mwanamke wa mbali. Anachoka na maumivu ya moyo wa zamani, anahitaji faraja, upendo na tabasamu la kweli. Anaamini kuna mtu atakayemwelewa, atakayemshika mkono wakati wa giza, si kwa tamaa wala mali.